Mume wangu, kumbe umeamka. Basi mimi nimekuona umelala leo umechoka, yani mpaka unakoroma. Nikasema huyu baba nitoke kimya kimya asinisikie. Haya, umeamkaje?
I'm good. Eh, wapi sasa?
Oh, Yesu wangu. Hivi kwani sijakuaga? Mimi na jana tumeongea usiku kwamba leo na safari naenda kwenye kikundi.
Really? Wife, unajua kabisa kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wote tuko busy kazini. Na Jumapili tunaenda church. The only day we should spend together ni leo Jumamosi. Na unatoka. Au umesahau kama sisi ni wanandoa? Wife, sisi ni wanandoa. This is marriage. We should be together.
Mume wangu, tutapumzika sana. Yaani huoni hii chance ambayo hatujapata mtoto kwa sasa hivi tuanze sasa kutafuta hela? Eh? Wewe unahisi tu mimi naenda kwenye vikundi basi tu ni vikundi tu vya kawaida. No, ni vikundi vya connection. Yaani kule nakutana na mama wajasiriamali wanakuwa na madili tofauti tofauti, najuana na watu tofauti tofauti. Ndivyo unavyozidi kupata hela. Au wewe unahisi huu mshahara tunaopata mwisho wa mwezi unatutosha? Sweetheart.
Okay. Nimeamka. Sijaoga. And what about breakfast?
Mume wangu. Jamani, Yesu unaandaa tu hapo unachukua ite unabandika inatumia hata dakika ngapi? Aya, kuhusu maji ya kuoga. Si maji yanatoka bombani jamani. Sweetheart. Toka lini mimi nikakuandalia maji ya kuoga? Eh? Yaani baada ya ushukuru Mungu hata umepata mwanamke smart, huo unapambana huku nikichukua za kwako na za kwangu tukichanganya. Huo uogopi. Mimi nimeshachelewa, aisee, hizo ananitumia message kama mimi.
Sasa nisikilize. Sasa unaenda wapi jamani? Mbona unanifanyia hivyo?
Nisikilize. Nimekwambia sikutaki. Hivi wewe hujawahi kuachwa wewe? Unaning'ang'ania mimi nani, mamako mzazi? Nimekwambia sikutaki.
Ha? Sasa kama ulikuwa unitaki mbona ulinitongoza? Kwa hiyo nia yako kumbe ilikuwa ni kunichezea tu mimi, si ndio eh? Uone mwili wangu uondoke tu.
Kumbe majibu yake unayo eh? Tena nisikilize kwa makini. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kuona chochote kinaendelea kati yetu. Tafadhali. Hata kunipigia simu wala SMS yoyote kwangu sitaki kuona hiyo kitu. Sihitaji. Fanya kama hatujawahi kujiona wala kuonana hata siku moja. Imeisha hiyo.
Wewe sasa ndo unaondoka? Ha! Kwani nyinyi wanaume mna nini lakini eh? Mbona mnanifanyia hivyo? Kila mwanaume ambaye nitalala naye ananiacha. Kila nitakutana naye ananiacha. Sasa mimi majirani zangu watanionaje? Kila siku mimi nabadilisha wanaume humu ndani. Na mimi nahitaji mwanaume wa kutulia naye. Mimi sio malaya. Kwani mimi kasoro yangu nini lakini Mungu? Basi mimi nimechoka ya maisha.
Wewe unaniumiza bwana.
Nywele zako ngumu wewe.
Hivi umeonaje hata watu wa kuwasuka? Wewe naye anakusuka huyo.
Basi njoo nisuke wewe.
Ah, mke wangu. Njoo nipokee nyama, njoo nipokee nyama eh.
Ah, sasa hizo nyama hakikisha unazipika vizuri, tuna enjoy, tunajilamba. Kama unavyojua raha ya pombe nyama, pombe nyama, sawa eh?
Na pilipili kwa mbali.
Za saizi jamani.
Salama.
Wewe hivi imekuwaje leo? Mume wangu, unajua unanichanganya. Ulivyokuja na kifurushi Mke wangu nimekuletea nyama. Nikasema, hey, kumbe mume wangu unanijali. Leo umekunywa pombe gani? Au umekunywa pombe za kizungu?
Ah, mimi sina mbambamba.
Hivi unajua unanichanganya. Umeleta nyama kilo ngapi?
Totoni, totoni, fungua mwenyewe.
Baba una baya. Nyama leo.
Dunia, ino dunia.
Unajua ni mke wangu, mimi nakupenda sana, lakini pia naumizwa na maneno ambayo yanasambaa hapa mtaani kwamba mimi ni mwanaume suruali, sina lolote, sina chochote. Na mimi nikaona nifanye nifanyavyo, nibebe kamfuko ili nije nikuheshimishe mke wangu. Si umeona nilivyokuheshimisha hapo nje? Je, nani anajua kama nimekuletea mijiwe?
Unajua nini Mudi? Sometimes unakela sana. Ila kuna muda unanifanya najisikia vizuri sana. Kama umeweza kukaa huko ukanifikiria mkeo na mke wangu kule wanamcheka, wanamuona na mwanaume suruali. Ukaona bebe haya mawe ili uniheshimishe tu. Hili ni jambo kubwa sana mume wangu, na nikuhakikishie nimelipokea kwa moyo mmoja na kwa dhati. Sasa ninavyokuambia haya mawe naenda kuyachemsha yapukutike pukutike au waambie huko nje wajue humu ndani kunapikwa nyama.
Kwa mke wangu, hizi nyama unanitengenezea mishikaki, unanipikia supu au rosti?
Na kuchemshia supu, na kupikia roast, na kuchomea mishikaki, na hivi na kuwekea kivimbilimbi, vipilipili. Lazima ujilambe leo.
Kwa ndo nitakula nitakula au ndo nitakula nitakula?
Utakula ndo utakula, na ukila utakula tena.
Sasa Matilda, kama umeweza kunikaribisha nyumbani kwako na tumekula, tumekunywa, inashindikana vipi kuikamilisha hii furaha tuliyoanzisha tangu mchana? Alafu Mati, seksi sio kitu kibaya, ila wewe ndo unatengeneza mazingira yaonekane kitu kibaya. Ila mimi nafanya hivi kwa ajili ya kutengeneza msingi bora mahusiano yetu. Kama umenikubali na kunikaribisha kwenye maisha yako, niruhusu basi tufungue ukurasa mpya mahusiano yetu. Nakupenda sana Mati, niamini.
Sio kama nakukatalia, ila mimi nia yangu ni kama tuchukue hata muda kidogo, alafu mambo mengine yataendelea. Kwa sababu nakumbuka nimeshakwambia nimeshaumizwa sana. Sasa naogopa huu mwili wangu tena kumpa mwanaume mwingine, alafu tena ukaniacha. Maana mimi sipendi kuchezewa chezewa, ila ukinivumilia kila kitu kitakuwa sawa.
Sina nia mbaya na wewe. Mimi mwenyewe huko nyuma nilishatendwa sana, najua maumivu yake. Naomba uniamini, nakupenda sana.
Nipe, nipe, nipe,
Huyu naye asijakaa Mungu kama wale wengine,
tuishi milele.
lakini anaonekana kama mstaarabu, anaonekana ananipenda huyu. Sijui nimkubalie,
Nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
lakini potelea mbali bwana, mimi nampa. Lakini uniahidi hutonichezea.
Tamu tamu,
Mi sio muuni kama unavyonifikiria. Nipo tofauti sana na vijana wengine, na kama ningetaka kukufanyia uhuni basi ningefosi na wala nisingetaka kubembeleza bembeleza. Na nakuahidi sitaweza kukufanyia kitu kibaya chochote kile. Nitakulinda na nitakujali sana.
Sawa. Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu.
Eh, babe. Hivi unajua saa 5 saa hizi mimi nitegemea nitakuta umelala, eh?
Anzaje kulala na malkia wangu haujarudi?
Na mimi najua huwezi kulala. Haya, umeshindaje?
I'm fine. Sijui wewe utokako.
Oh, mimi nimeshinda poa kabisa, tunamshukuru Mungu. Huko kwenye mambo yetu tumeenda sawa. Vipi, umekula?
Yeah. Nimeona sielewi hapo nikapika, nikala kabisa na nimekuwekea kingine.
Oh, pole sweetheart. Mimi mwenyewe nimekula, yani sidhani kama nitaweza kula tena. Najiona kabisa niko full.
Nakumisi sana mke wangu.
Nimekumiss pia. Anyway, leo Juma amenipigia simu. Hivi unajua nimeona simu yake nikasema Yesu, naomba iwe kweli. Kwani ananipigia simu amepata frame. Yaani mume wangu na furaha iliyopitiliza. Unajua njia nzima napita nasema na count kwamba tutaingiza hela, tutapata hela, alafu nilikuwa na target maeneo yale yale na yeye ndo kapata frame pale pale. Kila nikikalculate naona kabisa tukika.
Hey, wife, listen. Baby. Hivi sisi ni wanandoa au ni business partners? Haiwezekani wewe kila saa, kila siku, muda wote unazungumzia kuhusu pesa. Haufikiri chochote kuhusu maisha yetu ya ndoa. Haufikiri chochote kuhusu mahusiano yetu. Okay. Umesema leo uko busy kwa sababu una kazi zako, nimekuruhusu umeenda. Na unajua kabisa from Monday to Friday kila mtu uko busy kazini. Leo ulitegemea unakuja at least unaonyesha basi ule ukaribu kwamba umenimisi mmeo. Lakini you still thinking and talking about money. Really? Unajua kwamba ukaribu wetu sisi ndio unatengeneza upendo imara ambao kitaalam kuna kitu kinaitwa love bond. Ni connection between us when we are together all the time. Lakini muda wote unazungumzia kuhusu pesa. Ina maana unataka sisi tutengeneze business bond? Is this our target?
Seriously? Hivi unajua nazungumzia hela, pesa. Ah, hiyo sio unanivunja moyo. Mimi nitegemea basi hata na wewe utafurahi kwamba tunaenda kupata hela, tunaenda kufanya biashara, tunaenda kuwa watu wakubwa. Eti unanilaumu? Kweli? Mume wangu. Yaani kila unachokiona humu ndani ni kwa sababu na mimi mwenyewe nachangia. Tena sometimes kuna vitu mimi nanunua wewe hata hujui na kusurprise kwamba nimenunua kitu fulani, nimenunua kitu fulani ili tuendelee. Sasa wewe unataka nikae tu niwe nakutegemea, yaani niwe tegemezi, uanze kunitesa. Eh? Mimi nitegemea basi hata ungekuwa unafurahi. Unajua kuna wanaume wanatamani wawe na mwanamke kama mimi ambaye kila siku natoka, tunatafuta, tunapambana ili tujue tunapata hela vipi. Kweli? Yaani mpaka ushaharibu mood yangu. Mimi naenda ndani kulala utanikuta. Maana.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia tofauti na
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, Natembea nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy.
Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana.
Kase, samani, nilikuwa naomba unazime simu yako, maana ya kwangu imeisha salio.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Za asubuhi.
Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani.
Hello. Mbona kupigia kwenye namba yangu kama inakata hivi, mara inatumika tumika, sielewi kama umeniblock hivi.
We nani?
Mi Matilda.
Ah, wewe wachana mimi wewe bana, mimi sikutaki bana.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege
Mati. We Mati wewe. Vipi kwema?
Asante.
angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Haya, kwema lakini.
Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea